Bana, huu ni wakati mzuri wa kuangazia taarifa zote kubwa za siku ya leo, usajili wa Mateus Fernandes kutoka West Ham United, lakini pia tuangazie usajili wa Rafa Leao kutoka AC Milan. Taangazia taarifa kumhusu beki Lewis Hall pamoja na usajili wa Alex Scott na mambo mengine mengi kuhusu Devils Manchester United. Lakini usiache kwenda mjini na usafiri wa kimtandao unafahamika kama Twende Ride. Nenda App Store, nenda Play Store, download application yao, install, alafu utakuwa una request usafiri kwa gharama rahisi sana sana pale kwenye jiji la Dar es Salaam. Usafiri kitonga kabisa, bei rahisi. So twenzetu mjini na Twende Ride, na ni kuride na taarifa za muhimu sana kuwahusu Devils siku ya leo. Moja kati ya jambo kubwa ni kwamba Manchester wameanza mazungumzo rasmi na West Ham United ili kuweza kumsajili kiungo Mateus Fernandes, na ikielezwa kwamba mazungumzo ya kwanza yamefanyika vizuri na natarajiwa kutakuwa na mazungumzo zaidi ili kuona Manchester wanaweza vipi kukamilisha mchakato huu. Kubwa ni kuangalia gharama za usajili, anapatikana vipi mchezaji huyu ambaye inaelezwa West Ham hawana option nyingine zaidi ya kumwachia kwa sababu wameshuka daraja. Kwa mujibu wa The Athletics, ni mazungumzo ambayo Manchester huenda wakakamilisha mapema katikati ya mwezi huu wa sita na huenda dili ikakamilika. Gharama inatajwa huenda kafika mpaka paundi milioni 60 ambayo Manchester wanaiona kwamba inawezekana kabisa kuwalipa West Ham katika usajili wa kiungo Mateus Fernandes. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumzwa sana na usajili wake huenda ukawa una tija, na vyanzo vingine vya habari vinasema baada ya kukamilisha mchakato wa Ederson Brazil kutoka Atalanta, sasa United wanakwenda kukamilisha mchakato wao wa pili kabla ya dirisha kufunguliwa rasmi, na watamtangaza kwa mchezaji mwingine ambaye atasajiliwa na Manchester katika dirisha lijalo. Hivyo hii ni dili ambayo inaendelea kwa sasa. Mazungumzo yanatarajiwa kuendelea kwa siku kadhaa kabla ya kuwa yamekamilika. Huu ni mchakato ambao unaendelea. Lakini taarifa nyingine pia kutoka hapo hapo The Athletics wanatuambia Lewis Hall ndio chaguo la kwanza la Manchester United katika walinzi wa upande wa kushoto ambao wanaweza kuja kuwa ni mbadala au ni msaidizi wa Luke Shaw. Itategemea. Luke Shaw anaweza pia akaendelea kuchafua season ijayo. So Lewis Hall anatajwa kwamba ndiye mlinzi chaguo namba moja la Manchester, na mazungumzo rasmi na wawakilishi wa Lewis Hall tayari yamekwisha kuanza ili kuangalia uwezekano wa kuweza kumsajili Lewis Hall kutoka Newcastle United. Na taarifa zinasema Newcastle United wako tayari kumruhusu Lewis Hall kuondoka kwa dau la paundi milioni 50, kinachochangia kwamba Lewis Hall alikuwa anaamini huenda akaitwa timu ya taifa ya England, lakini inaonekana kuto kuitwa kwake anatafuta timu kubwa zaidi ambayo itamfanya kuwa na nguvu ya kuitwa timu ya taifa ya England. Manchester ni sehemu ambayo pia Lewis Hall huenda akaelekea kuelekea season ijayo. So hii ni taarifa nyingine ambayo pia imekuwa imepewa kipaumbele na ni moja kati ya taarifa kubwa zaidi siku ya leo kwenye swala la usajili kwa klabu ya Manchester United. Taarifa nyingine kubwa siku ya leo ni usajili wa kiungo Alex Scott kutoka FC Bournemouth, ambako inaelezwa Manchester wamekwenda FC Bournemouth kuulizia gharama za kumpata Alex Scott, ikielezwa kwamba kiungo huyu anataka kuondoka ndani ya FC Bournemouth baada ya kusita kuongeza mkataba. Kulikuwa na taarifa siku kadhaa zilizopita kwamba huenda Alex akaongeza mkataba mpya na FC Bournemouth, lakini kwa sasa Alex ameanza kusita sita na anataka kutafuta klabu kubwa zaidi. Hivyo Manchester wamepiga hodi ya kuweza kuulizia upatikanaji wa Alex Scott. Kwa mujibu wa Transfermarkt, wanasema thamani yake ni kuanzia paundi milioni 35 mpaka paundi milioni 50, na lakini vyanzo vingine vya habari vinatuambia kwamba huenda Alex akaruhusiwa kuondoka kwa paundi milioni 60, na Manchester imekuwa ikimwangazia kama Alex ni moja kati ya viungo bora wa kuweza kuwasajili. Manchester pia wameulizia upatikanaji wa Alex Scott, fundi wa Kiingereza ambaye alikichafua sana msimu uliopita akiwa na klabu ya FC Bournemouth. Kiungo mwingine amekuwa akizungumzwa zaidi ni kijana Hackney kutoka Middlesbrough, na inaelezwa Hackney ni miongoni mwa viungo ambao wanahusishwa na Manchester, lakini sio wale vipaumbele vya United, na kuna sehemu mbili za viongozi wa Manchester wanakinzana. Wengine wanamuona kwamba anafaa kama project ya muda mrefu, lakini wengine wanaona kama haitoshi, lakini Sio kipaumbele cha sasa cha Manchester United. Hackney ni kiungo ambaye anacheza Middlesbrough na ilikuwa inaelezwa sifa yake kufanya kazi na Michael Carrick miaka kadhaa iliyopita, huenda ikachagiza kwamba Michael Carrick anachagiza kupata kiungo huyu, lakini wenyewe wanasema sio kipaumbele kabisa cha Manchester United katika dirisha hili la usajili. Hivyo kiungo huyu wa Kiingereza huenda ikawa tu ni miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa, lakini sio moja kati ya watu bora kabisa. Lakini taarifa nyingine ni kumhusu Rafa Leao kutoka AC Milan ambaye tayari anaondoka AC Milan. Sasa kwa mujibu wa London Evening unasema United wamewasiliana na wawakilishi wa Rafa Leao kuhusu uwezekano wa kumsajili mchezaji huyu ambaye anaondoka AC Milan, na ikielezwa kwamba huenda akapatikana kwa gharama ambayo haitozidi paundi milioni 60 wala haitofika 70, atacheza kwenye 45 mpaka 50, na Manchester inatafuta winga. Leao ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakizungumzwa kwa siku hizi mbili tatu, na taarifa yake ya kutaka kuondoka AC Milan inazidi kuchochea moto, lakini pia akisema yeye ni shabiki wa Manchester, amekuwa akifuatilia EPL, akifuatilia Manchester kwa sababu idol wake Cristiano Ronaldo alipita United wakati huo anakuwa kwa amekuwa akishabikia Manchester. So hii ni taarifa nyingine ambayo inazungumzwa zaidi, lakini wanatajwa washika mitutu wa London Arsenal ni miongoni mwa timu ambazo ziko tayari pia nao wakiwa karibu kutafuta na kupata huduma ya Rafael Leao. Hii ni kwa mujibu wa London Evening wanatuambia hivyo. Lakini taarifa nyingine ni swala la usajili wa mlinzi Waldemar Anton kutoka kwenye klabu ya Borussia Dortmund ambaye ni mlinzi, ikielezwa Manchester wanapanga kuwasilisha ofa rasmi kwa klabu ya Borussia ili kuweza kumpata Anton ambaye ana thamani ya paundi milioni 35. Huyu ni mlinzi ambaye anahusishwa pia na Manchester United. Lakini mbali na hapo, taarifa kumhusu kiungo Tchouameni kutoka Real Madrid inaelezwa kwamba Manchester walikuwa na malengo na Tchouameni na bado wana malengo na Tchouameni kutoka Real, lakini mshahara wa mchezaji, gharama ya usajili na bado Real wamekuwa wakiendelea kusisitiza kwamba wataendelea kuwa na Tchouameni. Hii huenda ikawa ni sababu nyingine ya dili hili kuwa gumu, hivyo hakuna ukaribu zaidi wa kuweza kupata saini ya Tchouameni kutoka Real Madrid, thamani ya kuuzwa, mshahara wake, lakini Real wanasema bado wanahitaji kubaki na kijana wao aendelee kufanya kazi pale Real Madrid, ama tunaweza kuwaita Los Blancos, miamba wa soka la Hispania, miamba wa soka la Ulaya. Taarifa nyingine inamhusu goalkeeper Andre Onana anatarajiwa kurejea kwenye klabu ya Manchester kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Onana amemaliza mkataba wake ule wa mkopo na klabu ya Trabzonspor ya kule nchini Uturuki, hivyo atajiunga na kambi ya Manchester kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na Manchester wanajaribu kutafuta namna ya kuachana naye, huku klabu ya Trabzonspor ikitaka tena mkopo mwingine, lakini Manchester inataka kuachana na Andre Onana ambaye na wanaona si mtu tena wa kuweza kuwafikisha sehemu nyingine. Naam, hizo ndo taarifa za muhimu wakati huu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini usiache kwenda mjini na Twende Ride, usafiri wa kimtandao. Angalia tu hapo chini utaona taarifa, unaweza ukascan alafu ukapata madini mengi. Kwa hiyo download application yao kupitia App Store na Play Store, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Chao.